Msaada wako mkubwa ambao umeleta kwa boma hili, kwa sababu isingekuwa msaada wako matanga ya mheshimiwa hayangelikuwa yanafanana na hii. Na mimi kwa niaba ya Wanakakamega wote ningependa kuleta pole zangu na rambirambi zangu kwa familia ya Mheshimiwa Malulu. Mheshimiwa Malulu licha ya kuwa mbunge wa hapa, yeye alikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Sisi kama Wakatoliki wanaume tumepoteza mwenzetu ambaye alikuwa mwana CMA wetu. Good family and good church. Asante. Mheshimiwa Malulu apumzike kwa amani. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa sababu wewe uko na maono ya kuunganisha Wakenya wote. Na sisi kama viongozi ambao tunaongozwa na kinara wetu Raila Amolo Odinga ambaye anafanya consultation. Vile kanisa imesema huu ni mwaka wa matumaini. Mwaka wa Jubilei ni mwaka wa matumaini. Tuko na matumaini ya kwamba baada ya zile consultation za Baba Raila Amolo Odinga atakuja kuungana na wewe ili tuweze kuimarisha uwiano katika serikali yetu. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa sababu Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa anajali maslahi ya yule mtu wa chini. Ningependa kuomba wabunge wote ambao wako hapa wafanikishe yule mswada ambao mheshimiwa alikuwa nao wa kuhakikisha wale village elders wetu wanaweza pia kuangaliwa na kutambulika katika serikali kuu. Kiongozi walio wengi, we want you to fast track that bill ya kuhakikisha wale village elders wetu in memory of our brother iweze kufanikishwa, ili itakuwa jambo kubwa sana. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa sababu wale ambao wamenena hapo awali wamesema mheshimiwa alikuwa mtu wa maono. Kuko na miradi nyingi sana ambazo alikuwa ameanzisha hapa. Kila wakati wa kupigana na wewe, tulikuwa tukikutana na wewe Mheshimiwa Rais, Malulu alikuwa anaongelea mambo ya Ikoli Malava, na hiyo barabara karibu inakamilika. Ili tuweze kukumbuka Mheshimiwa Malulu Injendi, barabara yetu ya Malava Samisi ikikamilika pia itakuwa vema kumkumbuka Mheshimiwa Malulu Injendi. Mheshimiwa Rais, pia ningependa kuomba kwa niaba ya wana Malava, tuko na hii barabara yetu kutoka Malava Shitirira ipita hapa Lugusi, Kobasali kule na Magara hadi Chimoi. Hiyo barabara, Mheshimiwa Rais, kwa kumbukumbu ya ndugu yetu, watu wa Malava wakipata lami wataweza kukushukuru sana. Na nikimalizia, Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa na mpango wa kununulia wanafunzi wa shule ya vijana ya upili ya Lugusi basi. Mheshimiwa Rais, ningependa kukuomba ya kwamba uweze kutimiza ndoto ya Mheshimiwa Malulu kuwanunulia vijana wetu wa Lugusi Secondary basi ya kisasa. Hiyo pia itasaidia pakubwa ndugu yetu na pia itakuwa kumbukumbu kubwa kwa mheshimiwa ambaye amelala. Na nikimalizia, sisi kama viongozi wa hapa tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na Mheshimiwa Malulu Injendi. Na mimi kama rafiki yake wa karibu, mheshimiwa aliniambia, "Governor, ukiwa kiongozi lazima ukuwe na boma kubwa, ili siku yako ya mwisho ikifika, matanga yako ifanyiwe kwa boma lako." Vile mnaona ndoto ya mheshimiwa wetu Malulu Injendi ilitimia na imetimia leo, kwa sababu matanga yake tunaifanyia kwa boma lake. Na wote ambao tuko hapa tumesoma kitu kwa Mheshimiwa Malulu Injendi. Na kwa sababu pia alikuwa mstari wa mbele kusaidia kuzindua rasmi manispaa yetu ya Malava, mimi nitahakikisha kwamba barabara yetu kutoka pale sokoni hadi hapa tumeita Moses Malulu Injendi Road. Hiyo itasaidia kumbukumbu ya mheshimiwa wetu ambaye amelala. Abana beru, abana beru, muliranga kweli? Mheshimiwa Rais, kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Raha wa milele ampe ye Bwana.
Mheshimiwa apumzike kwa amani. Nachukua sasa fursa hii kumkaribisha Spika wa Seneti Mheshimiwa Amason Kingi akuja atoe rambirambi zake, alafu atakaribisha Spika wa Bunge la Kitaifa, alafu ratiba itapanda juu. Karibu sana Mheshimiwa Amason Kingi.